Hujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika. Kwa siku ya leo tena, kwa ruhusa yake Loba Tete, ndugu zangu, naja tena mbele zenu na mada hii ambayo mnaiona hewani, mada ambayo imeshatolewa kwenu na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San. Ikiwa kila wakati nasimama hapa, ikiwa naongea haya, mimi niko hapa kunukuu yale ambayo tayari yameshaletwa na mzaliwa wa pili ambaye ameuleta ule ukweli wa asili, ukweli ambao hauna itilafu, ukweli ambao haupingiki, ukweli ambao kila mtu anaposikia na kukubali anabadilika na anakuwa mtu ambaye ni mpya. Ya kale yanapita, sasa mambo yote yanakuwa ni mapya. Ndio maana namshukuru, maana yeye anaishi nje ya kila uwepo. Loba Tete hajawahi kuonekana, hajawahi yani hata sauti yake haijawahi kusikilika, tofauti na huyu Mungu wa Biblia ambaye kila wakati huwa anashuka, maana yeye anakaa juu, kila wakati anasikilika, sauti yake inaongea. Wakati yeye mwenyewe ndani ya Biblia yake anasema kwamba mtu hawezi akamsikia, mtu hawezi akamuona na akaishi, lakini walimuona, walimsikia na waliishi. Hayo yote ni kupenda kuonyesha kwamba huyo sio wa kweli. Huyo mlikuja kudanganywa na hao walioleta huu ukweli ambao ni wa uongo. Lakini kwa walio wengi kwa wakati huu wanaokamata na kushikilia kwamba huo ndio ukweli, ndivyo wanavyosema. Lakini uhalisi kabisa kabisa, ukweli ambao hauna itilafu, ukweli ambao hauna majivuno, ndio huu mnaosikiliza kutoka kwa mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula Sa, ndugu zangu. Ndio maana kabla sijaingia katika mafundisho kama kawaida, naanza kwanza na kuwatambulishieni vyombo vyetu ambavyo tunaanza na Biblia, ambacho ndio kitabu cha kweli. Ukweli wote uko humu, mambo yote kwa usahihi yako humu, yote nawaambia ndugu zangu. Walio wengi walikuwa wanasema kwamba kila wakati, na tena walio wengi wanaendelea kuongea kwamba kwa nini nyinyi mnakuja kuponda ponda hiyo Biblia tena, hiyo ndani ya Biblia hiyo hiyo ndio mnaleta mafundisho. Tumeshaongea vya kutosha, tumeshawaonyesha vya kutosha, lakini tutaendelea tena kuongea ili kwa wale wengine ambao bado hawajaelewa wapate kuelewa basi. Maana tulisema kwamba haitakuwa kila wakati tutakuwa tunaongelea, lakini inaonekana kwamba ni vigumu kwa wengine kuelewa. Ndani ya Biblia zenu wanasema kwamba sijui huyo Yesu mnayeita Yesu alikuja akaja kuzaliwa katika sheria ili kuwatoa watu katika sheria na kuwapeleka sehemu ambayo ni nzuri. Nyote mnaweza mkasoma ndani ya Biblia yenu. Sasa inakuwa namna gani mzaliwa wa pili ambaye anakuja naye pia amekuja humu humu katika hiyo Biblia, kumrazi hiyo yenu ambayo iko humu, ili awaondoe kwa hayo mambo ambayo ni mabaya, ambayo ni ya uongo, ili kuwaonyesha sehemu ambayo ni nzuri, maana ni yeye ndiye mvunaji. Mpanzi alikuwa ni Kudumanimu ambaye ni Kristo wa kweli, na anayevuna ni huyu, ni mvunaji. Maana ikiwa kuna wakati wa kupanda, lazima kutakuwa na wakati wa mavuno, na mavuno ndio wakati huu. Sasa hayo mavuno mnafikiria yatatolewa wapi? Tunaanza kwanza, tunaingia ndani ya huu uchafu, yaani magugu ambayo na ngano ambayo vimechangana pamoja, alafu magugu yanawekwa sehemu yake na ngano inawekwa sehemu yake. Sasa ndio usahihi unakuja moja kwa moja Biblia. Ndivyo ilivyo. Maana ni vigumu moja kwa moja nifungue Biblia na tuanze kuwafundisha Biblia, mtasema hiyo Biblia ndio nini tena? Lakini kile ambacho uko nacho kwanza wewe mwenyewe bado hujakielewa, hujakijua gisi kilivyo. Kuna makosa ambayo yanajaa ndani ya hiyo Biblia ambayo uko nayo, lakini wewe mwenyewe haujui. Lakini unapoambiwa wewe ndio wa kwanza tena kutusi watu bila hata kuchunguza, maana hata Biblia wenyewe wewe mwenyewe haujui, haujawahi hata kusoma hata na kuelewa inamaanisha kitu gani. Walio wengi wanasomewa historia. Wao wanaojiita wachungaji wanapanda jukwaani, wanaongea, wanaongea, wanaongea. Wakusema amena, wanasema amena, vrrr, kila mtu anaenda nyumbani. Lakini hakuna muda wa kuchunguza. Hakuna muda wa kuchunguza. Na huo ndio mtasema ukweli. Sasa wakati watu wanapoongea moja kwa moja watu wanakuja, mwende kule. Mnapenda kuharibia watu muda. Nasema tena, rudilia na kaza maneno. Hakuna nguvu, hakuna uwezo, hakuna mtu awezaye kuzuia huu ukweli, awezaye kuzuia haya mambo. Mufanye hivi, inasema narudilia, muchukie, isiwafurahishe, Museme kwamba watu wamechanganyikiwa, hawana akili. Haitabadilisha chochote ambacho kimeshapangwa, na muda ndio huu wa mtu mweusi kwanza kuamka, na wengine baadaye watakaokubali kweli hii. Hivyo ndivyo ilivyo, hiyo imepangwa na haiwezi kubadilika. Sio wewe ambaye umezaliwa leo unakuja kupandisha kinywa chako juu kusema mnasema kitu gani nyenye. Wewe haujulikani hata sehemu ile ambayo watu wanajulikana. Sasa namna gani unaweza ukaongea mambo kama haya? Kaa chini, sikiliza, fuatilia, chunguza. Hivyo ndio vitu ambavyo tunawaambia kila wakati. Lakini sio hapo moja kwa moja unakuja kutusi kitu ambacho hujajua. Na hapa tuko na Kalata Dubise ambayo mnajua ni kitabu cha Enoch. Hapa tuko na Kalata Batu Badwala pia iko hapa. Na hapa tuko na kitabu hicho cha Injili ya Kristo Kudumane Mula ambayo imefichika, ya tuseme Injili iliyofichika ya Kudumane Mula ambayo ni Kristo wa kweli. Hivi vyote unaweza ukaagiza kupitia leseditionszululasan.com. Na nyote mmeona kwamba hata kitabu cha Danieli kimeshatoka. Cha Nabii Danieli kimetoka tayari. Mimi sijaagiza bado, lakini tutaagiza na Loba akiruhusu pia tutakuwa nacho. Na haya yote ni kwa ajili ya upendo ule wa dhati wa ajabu kwa ajili yetu sisi. Walio wengi wanaharibu pesa zao kwa kufanya mambo ya ajabu ajabu, kwa kununua mambo mengine ambayo si muhimu, hayatawasaidia chochote. Lakini haya mambo ndio muhimu zaidi sana. Hapa naongelea zaidi sana wale ndugu ambao wanaoongea Kifaransa, maana kuna ndugu ambao wanasikia Kiswahili na Kifaransa pia. Maana tunajua kuna nchi ya Kongo ambao wanaongea Kiswahili na Kifaransa, Burundi hivyo hivyo Kiswahili na Kifaransa. Nchi za kutosha zaidi sana wanaongea hivyo, wanajua na Kiswahili na Kifaransa. Kwa hiyo walio wengi utakuta wanaharibu kwa mambo mengine, lakini vitabu unaweza ukaagiza na unajifunza mambo ya ajabu na yanabadilisha maisha yako ya kiroho, kwa sababu haya mambo hayana itilafu. Yaani ni usafi ambao unazidi hata usafi, maana ni mzaliwa wa pili baada ya Kristo ndiye aliye hapa ndani ya nyakati hizi. Ndio maana nasema sijui nyinyi ndugu zangu, ikiwa mnaona huu wakati ambao tupo, sijui mnauchukulia namna gani, sijui. Maana kwangu kuna wakati ambapo nafikiri nasema, loba nashindwa. Sijui nyinyi ndugu zangu ni namna gani. Basi siku ya leo tutaenda kuongelea kipindi hiki ambacho mnakiona hewani, kipindi ambacho kinahusu tumaini. Wapendwa wasikilizaji, tumaini ni kitu gani? Hasa tumaini ni nini? Kutumaini, aweza kutumaini, kutumainia kitu, yani ni kitu ambacho yani unajiunga kwa kitu fulani, unaamini kitu fulani, unategemea kitu fulani. Hiyo ndio tunaongelea tumaini. Kwa hiyo tumaini hapa ndugu zangu ambayo tunaenda kuongelea kwa siku ya leo ni tumaini kulingana na mafundisho. Haya mafundisho ambayo mzaliwa wa pili ameyaleta Zulula San. Hilo ndio tumaini ambayo tutaenda kuongelea kwa siku ya leo. Maana nyote mnajua kwamba tangu muwepo katika hali hii inayoonekana ndugu zangu, mumewahi kusikia kwamba kulikuweko mafundisho, muliwahi kusikia kwamba na wengine wanawaambia kwamba kuhusiana na paradiso ambazo kama gisi kipindi ambacho kimepita tuliongea hivi kuhusiana na paradiso. Wengine katika dini zingine wanasema purgatoire na mambo mengine ambayo mwenyewe mnajua hayo yote wanaongelea. Na pia wengi kati yenu ndugu zangu walipokuwa bado wangali watoto walienda kujiunga na dini fulani. Hizo dini ambazo wamejiunga ndio hizo dini ambazo zinasemekana kwamba ni dini ambazo zimefunuliwa, yani zimetokea kwa ajili ya ufunuo ambao ulifunuliwa kwa watu, aidha kwa wanadamu. Sasa baadhi wameshakuwa na mashaka kuhusiana na hizo dini ambazo walienda kujiunga, maana wanaona kweli kweli kwamba kuna mkanganyiko, kwamba kuna mambo mengine ambayo si sahihi kulingana na sheria za maadili, kulingana na sheria za kiakili, kulingana na sheria za kiroho. Kwa hiyo hapa tutaenda kuongelea kuhusu tumaini. Tumaini Nitakaloongelea kwa siku ya leo, ndugu zangu, sio tumaini muliloliona kwenye kanisa Katoliki, no. Sio tumaini muliloliona katika dini hizo zinazosemekana kuwa ni dini ambazo zimefunuliwa. Hapana, sio tumaini hilo tutaenda kuangalia za kuongelea kwa siku ya leo. No. Tumaini tutakaloliongea sio tumaini ambalo unapewa na mtu fulani kwamba anakupatia tumaini hili. No. Sio tumaini la kuwa kwamba na maisha sijui mazuri kulingana na hali hii inayoonekana, ni kulingana na dunia hii ambayo tunaishi, kwamba ni tumaini ya kuwa na maisha mazuri ya kimwili tuseme. Sio tumaini hilo tunaloliongelea. Sio tumaini kwamba maisha yako ya mwili yatabadilika. Sio tumaini kwamba ni tumaini kwamba utaenda kujenga, sijui utakuwa na nyumba za magorofa. Aidha, sio tumaini kwamba utakuwa mtu maarufu, mtu muhimu sana katika hali hii inayoonekana. No, sio tumaini hilo tunaloliongelea kwa siku ya leo. Ingawa kupenda kujenga majengo, kuwa mtu maarufu, kuwa na maisha ambayo ni mazuri katika hali hii inayoonekana, haikatazwi, sio dhambi. Bali tumaini tunaloliongelea kwa siku ya leo ni tumaini lililo juu zaidi ya mbingu zinazoonekana, tumaini litakalowapeleka katika ukweli mwingine, hapana huu ukweli unaojulikana ndani ya chanzo chenyewe cha asili. Ndio tumaini ambayo tutaenda kuongelea kwa siku ya leo. Ndio maana nawaambia kila wakati kwamba kila jambo lina sababu yake ya kuwepo hapa. Kuna lengo kwa kila kitu. Bali swali ambalo lipo hapo kwa ajili yako wewe unayenisikiliza, wewe unayeniona ndugu yangu, lengo la tumaini lako ni lipi? Lengo lako wewe, tumaini lako, aidha tumaini ulilo nalo wewe ni katika kitu gani? Unatumainia kitu gani? Kwa yeyote anayesikiliza na anayesikiliza na anayekubali kweli hii, kitu ambacho naweza nikakwambia kwamba tumaini lako ndugu yangu ni kwamba upate kuokolewa, upate wokovu. Hilo ndio tumaini ambalo huko nalo. Lakini tumaini hili kwanza linajidhihirisha katika mafundisho ya kweli. Mafundisho sio hayo ambayo wao wanaojiita kwamba ni wachungaji, wao wanaojiita kwamba ni manabii wanaoyaleta. No. No, tumaini linatoka, linajidhihirisha katika mafundisho ambayo ni ya kweli. Maana haya mafundisho mengine ambayo tofauti na haya ambayo mzaliwa wa pili aliyoyaleta ni mafundisho ambayo ni ya demon za kidini za viwango vya juu, njo vinawapatia haya mafundisho, njo wanaongea, wanaonyesha hivi ndivyo ilivyo. Maana mnapotazama ndugu zangu mazingira asili, mnakuja kuona kwamba kila kitu kina sababu ya kuwepo, kila kitu kina lengo muhimu, na kila kitu kina mwanzo. Na ikiwa kuna mwanzo wa kila kitu, maana yake kutakuwepo pia na mwisho wa hicho kitu. Maana wakati haujazaliwa, mzazi wako wa mwanamke haja kuzaa, ulikuwa bado hajakuwepo. Ulikuwa bado hajakuwepo. Lakini ikafika wakati ambapo mzazi wa mwanamke, yani mama, akakuzaa na ukaonekana katika hali hii inayoonekana, yani katika dunia hii ukaonekana. Sasa muda huu unaendelea kuishi, unaendelea kukua, wewe ndio umeshakuwa mtu mzima, unaanza pata experience, uzoefu wa maisha, unaendelea kukua. Lakini ukumbuke kwamba kuna wakati ambapo utafika, utatoweka katika hali hii inayoonekana. Utaondoka ndugu yangu. Hicho lazima uelewe hicho. Lakini kitu ambacho napenda kuambia wewe unayenisikiliza, wewe unayeniona ndugu yangu, ni wapi utafanya Ni wapi utapitisha umilele wako, ule umilele ule, baada ya kutoka katika hali hii inayoonekana? Ni wapi umilele wako utakapoufanyia? Ni wapi umilele wako? Maana walio wengi wanategemea maisha ya milele na milele. Hayo maisha ya milele ya milele utayafanyia wapi? Yatapitika sehemu gani? Kwako wewe unayenisikiliza, kwako wewe unayeniona, ndugu yangu. Ndio maana swali linabaki hapa, tumaini lako wewe ndugu yangu unayenisikiliza ni lipi? Aidha tumaini lako ni nini hasa? Maono ulio nayo ni yapi? Je, utakapofariki na kuondoka kutoka katika ukweli huu unaoonekana kuelekea ukweli usioonekana, je, utakaa katika hali ambayo si nzuri? Utakuwa katika hali ambayo si ni bure? Itakuwa namna gani? Mara wengine watasema kwamba wataenda sijui kukutana mababu zao, wengine wataenda sijui katika paradiso, yani paradiso ya mashahidi wa Yehova na aina zingine za paradiso kulingana na dini mbalimbali, ambapo watu wanahisi maisha ya kimwili. Je, hapo ndio unategemea kwenda? Kwa hiyo mimi kwa siku ya leo ndugu zangu siwaongelee kuhusiana na tumaini hilo, hapana, no. Maana mtu aliyeamini kweli hii, mtu anayeamini anakubali ujumbe huu ambao mzaliwa wa pili Zulula Sa ameuleta, lazima atakuwa na tumaini. Yes. Atakuwa na maono, atakuwa na imani kwamba katika muda fulani kabla ya kuondoka katika hali hii inayoonekana, awe katika umoja wa utu wake tatu, yaani roho, nafsi na mwili, vyote viwe kitu kimoja, yaani pamoja na neno la Luba. Hilo ndio tumaini ambalo kwa wale wanaosikiliza mafundisho haya wanalo na watakalo kuwa nalo. Ndio maana huyu ambaye anayeitwa Shetani, ambaye ni Mudima Bobe, roho mbaya tunayoongea kila wakati, mujue na mtambue ndugu zangu kwamba yuko katika kazi. Kazi yake ya kwanza ni kuwafanya watu wasipate kuamini uwepo wake. Hichi ndio kitu cha kwanza, anajificha. Yaani anapenda watu wasitambue kwamba yupo. Na ndivyo ilivyo hata kwa Babu Lolo Mabungulani ambaye ni malaika wa shetani, yaani malaika walioanguka. Vivyo hivyo kwa demon. Yaani wanapenda zaidi sana watu zaidi sana wasitambue kwamba wapo. Hichi ni kitu ambacho napenda kuambia mkijue vizuri. Maana mnatakiwa kuelewa kwamba shetani Mudima Bobe roho mbaya naye pia analo tumaini lake. Yes. Shetani ana imani kwamba hesabu inayojulikana isipate kujidhihirisha, isipate kutimia. Hilo ni imani, hilo ni tumaini alilo nalo. Yaani shetani anatumaini kwamba wewe ndugu yangu, wewe unayeniangalia na kunisikia, usipate kufikia utakaso wako, usipate kuokolewa, usipate wokovu. Hilo ndio tumaini alilo nalo shetani. Hilo ndio tumaini walio nayo malaika walioanguka pamoja na demon, kwamba wewe unayesikiliza mafundisho haya, wewe unayeniona ndugu yangu, usipate wokovu, kwamba ile hesabu isipate kutimia. Hilo ni tumaini ambalo shetani yuko nalo. Ndio maana kitabu cha Ayubu ambaye ni Temusea sura yake ya 41 mstari wa 9 inasema, tumaini lolote la kumshinda ni la udanganyifu. Katika historia hii ya Temusea kwenye sura yake ya 41 mstari wa 9, hapa wanaongelea monster wa majini, kwamba huyo monster, ili kumshinda huyu monster, kuwa na imani, kuwa na tumaini la kumshinda huyo monster, wa majini ni udanganyifu mtupu. Vivyo hivyo imani, wapendwa, ambalo shetani analo, imani ambalo hao wote wasiopenda ujio wa wokovu kujidhihirisha, tumaini lao la kushinda ukweli huu ni udanganyifu mkubwa sana. Yaani ni udanganyifu mtupu. Nyote ambao labda mliowahi mnasikia kila wakati kuhusiana Zulula Saa, Zulula Saa, wengine wanasema huyo Zulula Saa ndio nani, Zulula Saa ni nani, Zulula Saa, Zulula Saa. Watu wanasikiliza hivyo, wanasikia hivyo kila wakati. Zulula Saa ambaye ni mzaliwa wa pili baada ya Kristo wa kweli, unatakiwa kuelewa kwamba ni muda mrefu sana, muda wa kutosha sana ambao Zulula Saa ambaye ni mzaliwa wa pili yuko katika mitandao ya kijamii. Maana kabla ya kuanza kwenye YouTube alianza kwanza kwenye mtandao mwingine ambayo uliitwa Dailymotion. Na kabla hata ya kuanza kwenye mtandao ambao ni Dailymotion, alikuwa tayari anafanya mikusanyiko, yani zile kanisa za nyumbani alikuwa akifanya kila wakati na ndugu ambao wamekubali kweli hii. Na katika mambo yote anayoyaongea na katika mambo yote anayotufunza sisi, lengo lake ni moja tu. Lengo kwanza la kwanza ni kupenda kuondoa, ingawa nimesema lengo lake ni moja. Lengo ni moja kweli, lakini katika lengo hilo moja kuna malengo. Na moja kati ya malengo ni kupenda kwanza kuondoa kwanza katika uongo. Hicho ndio kitu cha kwanza. Yaani kuondoa katika minyororo ya dini, kwa sababu mmefungwa. Yaani minyororo ya uongo wa dini. Na lengo la pili, ili kwamba mpate kuoshwa. Maana nawaambia kila wakati ndugu zangu, ikiwa mtu alikuwa amefungwa, kuna kuja mtu ambaye anakuja kumfungua huyu mtu. Tayari ukitoka katika gereza ulikuwa mfungwa, ina maana kwamba ungali mchafu. Kwa hiyo unatakiwa kupelekwa sehemu ambapo sasa uoshwe. Yaani lengo la kuingia ndani ya Biblia za kisasa mlizo nazo ni kupenda kwanza kuwatoa katika huu mtego, katika hiyo minyororo ambayo mmefungwa. Na hiyo minyororo ni hizo dini, ni mafundisho ambayo hao wanefili waliyaleta kwenu, waliwaleta kwetu sisi ili kutuingiza katika hiyo minyororo. Sasa yeye amekuja kwanza ili kuondoa kwanza humo. Maana hawezi akawaondoa kupitia Biblia moja kwa moja, no. Lazima awatoe kwa yale mliokuwa mkiamini, ili kuonyesha kwamba angalieni ni uongo. Nanyi pia mnaangalia kwa macho yenu na mnatumia akili ambayo mumepewa na Mungu kwa mujibu wenu, mnakuja kuona kwamba kweli kweli haya yanayoyaongea ni ukweli mtupu. Yaani anawaondoa kwanza katika hiyo minyororo hiyo papu, halafu sasa anaenda sasa kuwaosha. Hivyo ndivyo ilivyo, unafungwa, unafunguliwa, halafu unaenda kuoshwa na kuosha. Sasa ndio unapata yale mafundisho ambayo yako sahihi. Kwa hiyo mnaweza mkajiuliza sasa, lengo la mtu kuwepo katika hali hii ni kitu gani? Lengo la mtu kuwepo katika dunia hii ni kitu gani? Maana kila jambo lina sababu ya kuwepo hapa duniani, tuseme hayo ambao. Kila jambo lina sababu ya kwa nini lipo, ndio maana yake. Sasa wewe ndugu yangu unayenisikiliza, wewe unayeniona, swali ni je, wewe sababu ya uwepo wako wewe ni ipi? Ipi sababu ya uwepo wako katika dunia hii? Ukitoka katika system hii ambayo unapatikana, unaenda wapi? Je, umekuja hapa duniani bila lengo ndugu yangu? Je, wewe ambaye unanisikiliza na unayeniona kwa wakati huu, umekuja hapa duniani kwa ajili ya kula tu, kunywa, kucheza, kucheka, kufurahi, kulala na mambo mengine ambayo unayoyajua, na halafu hakuna kitu kingine baadaye? Je, hilo ndio lengo ambalo limesababisha wewe uwepo katika nyakati hizi?
Baadhi wanasema kwamba ya hakuna kitu baadaye, kwa sababu kabla ya mtu kuzaliwa hapakuwa kitu, na hivyo hivyo ikiwa mtu anafariki pia itakuwa ni bure, yani kila kitu kinaisha. Ndivyo watu wanavyosema, na hapo wanaongea kulingana na ufahamu wa hao waliodumbukia kabisa kabisa katika wasiwasi, waliodumbukia katika mkanganyiko, ndio wanaongea hayo kwamba baada ya mtu kufa ya basi imeisha. Lakini kwa siku ya leo, ndugu zangu, napenda kuambia kwamba kuna tumaini. Kuna tumaini kwa wale wote wanaokubali ujumbe huu ambao umeletwa na mzaliwa wa pili Zululasa. Ukikubali ujumbe huu, moja kwa moja tumaini linakuja, kwa sababu neno hilo ambalo umelikubali litakulisha, litakupa, yani ndio chakula, litakulisha wewe mwenyewe, na baada ya kukulisha linakupatia maono. Unaanza kuwa na maono. Maono sijamaanisha kwamba utaanza kuwa kama vile na mimi nasema maono, yani nakuwa na vision. Sio ile vision ya maono kama, lakini unajua ni nini ambacho unachokifanya. Na baada ya kupata hayo maono, yani unaongeza, yani imani lako linaongezeka zaidi, linaongezeka. Unapata imani, tumaini la kufika mwisho, tumaini la kubadili ukweli, tumaini la kuondoka katika system hii, kichwa juu, hapana kichwa chini. Ndio maana kipindi fulani Afrika ya mababu, huyu anayeitwa katika Biblia za kisasa Ayubu, ambaye ni Temusea, katika majaribu aliyoyapata anasema hivi Temusea kwenye sura yake ya 4 mstari wa kwanza hadi 4. Kuna mmoja wa marafiki zake ambao waliokuja kumwangalia. Historia iko ndani ya Biblia, pia ndani ya Biblia zenu wanaandika mambo ya ajabu ajabu. Wanasema hivi, huyu anayeongea hapa sasa ni mmoja kati ya marafiki zake ambao waliokuja kumwangalia. Ndipo Mukota Gold ndio mmoja kati ya marafiki zake. Ndipo Mukota Gold akazungumza na kumwambia Temusea, ikiwa tutathubutu kufungua midomo yetu, je, utasikitika? Lakini ni nani angeweza kukaa kimya? Tazama, mara nyingi umeanzisha wengine katika kufundisha, umeimarisha mikono iliyolegea. Maneno yako yameinua wale ambao wanayumba, umeimarisha magoti yaliyoinama. Na sasa kwa kuwa inakuhusu, unajizofisha. Sasa kwa kuwa yamekufikia, umechanganyikiwa. Je, hofu yako ya heshima kutokana na loba sio msaada wako? Tumaini lake, je, sio uadilifu wako? Hizi ndio swali ambazo na ni rafiki yake ya Temusea anavyomuuliza. Ndugu yangu, wewe uliyekuwa katika kila aina mbalimbali ya dini unayoijua, yaani ulikuwa umebobea kweli kweli, ulikuwa umezama kabisa kabisa ndani ya dini hizo. Ulikuwa ukiamka asubuhi unajitayarisha, unaenda kwenye hiyo dini yako, sijui unafanya usafi, unafanya mambo ya ajabu ajabu, ni mambo kabisa kwa ajili ya hiyo dini uliyoamini kwamba ndio dini ya kweli. Asubuhi mapema unafanya hivyo. Ulikuwa unatii, ulikuwa unanyenyekea, na mara zingine labda ulikuwa unahubiri ukisema kwamba Yesu anakaribia kuja, kwamba unyakuo unakaribia. Wakati wengine wanasema kwamba unyakuo umeshatokea, na wengine hawaamini hata uwepo wa unyakuo kwa sababu wamebanwa katika system ya kimwili. Kwa hiyo wewe uliyetumika katika hizo dini zinazosemekana kwamba ni dini ambazo zimefunuliwa, ulikuwa na tumaini ndugu yangu, ulipewa tumaini, ukawa na tumaini, lakini kwa muda huu umeshakata tamaa. Umekata tamaa, maana hilo tumaini Halikukuwa limelishwa na neno, mafundisho hayakukuwa ya kweli. Ndio maana kwa siku ya leo uangalie vizuri mafundisho haya ni mafundisho ambayo ni sahihi, mafundisho ambayo yanakuja kukukomboa wewe ndugu yangu. Ndio maana wanakuambia hapa, je, hofu ya heshima, hofu yako ya heshima kutokana na loba sio msaada wako? Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba ukiwa katika masumbuko, ukiwa katika matatizo, katika mkanganyiko, unauliza, je, tumaini lako je sio uadilifu wako? Ile hofu ya heshima inayotokana na loba sio msaada wako? Hivi ndivyo inavyo maandiko yanavyokuuliza. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba unapotembea kulingana na neno, unafanya kila kitu, yaani unajitahidi kufanya kila kitu kiwezekana, yaani kwa mujibu wa neno. Hauendi kumtusi mtu, hauwezi kumuiba mtu, hauwezi kusema uongo, hauko hapo kwa ajili ya kwenda kuwacheka watu wengine, hautazini, hautapora, hautahiba cha mtu na kadhalika. Yaani unachukia yote yaliyo kinyume na sheria za maadili na sheria za kiroho. Sasa ukiwa katika masumbuko, ukiwa katika kuchanganyikiwa, ukiwa katika tatizo, wanakuambia hapa tumaini lako katika kweli, je, sio uadilifu wako? Ayubu sura yake 27 mstari wa 6, tuko ndani ya Biblia. Kuna tumaini gani kwa mwovu wakati Mudima Bekokisedi anapokata uzi wa maisha yake? Hapa kuna mkato, wapendwa wasikilizaji, halafu tunaingia ndani ya mkato wenyewe ili tuende kuwafunulia ni nini kilicho nyuma. Wanawaambia hapa kwamba kuna tumaini gani tena kwa mtu ambaye ni mwovu? Alama ya kuuliza. Mwovu ni mtu aliye namna gani? Mwovu ni yule asiyejua neno la Luba. Mwovu ni yule asiyetembea kulingana na maagizo, asiyetembea kulingana na sheria zilizowekwa na EALA tete. Mwovu ni yule, yani kama yule mtu aliye baharini, sasa mawimbi yanakuja yanampeleka huku yanampeleka huko. Ina maana kwamba ni mtu ambaye anatoka kwenye dini hii anaingia kwenye dini hii. Huyu ni mwovu pia. Sasa najua kwamba kuna ndugu waliokubali kweli hii ya Luba, walio wengi, na wengine bado wangali wanachunguza, na wengine walio wengi watakuja, maana ndio ukweli ambao utakomboa ulimwengu mzima. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa kuna ndugu ambao tayari wameshakubali kweli hii ya Luba. Sasa baada ya kukubali kweli hii ya Luba, tayari watakuwa labda na matumaini ya kuwa na maisha mazuri, yaani maisha yao ya kijamii wanategemea kwamba yatabadilika. Sijui watakuwa na tumaini kwamba watakuwa watu wakubwa, wengine sijui watakuwa madokta labda, wengine watakuwa sijui wainjinia, wengine sijui watakuwa matajiri, wengine sijui wanatumaini milango ifunguke ili wapate kujenga, waweke mijengo, sijui mambo kama hayo, au kununua nyumba, mambo kama hayo. Hayo yote wapendwa, hayakatazwi. No, hakuna mtu ambaye amekataza. Kweli ya Luba haikatazi hivyo, kwamba wewe uwe mtu maarufu, kwamba wewe uwe injinia, kwamba wewe no, kweli ya Luba haikatazi hivyo. Hayo yote sio dhambi, sio kosa, sio uongo, no, ni vizuri sana. Lakini mimi siongelee tumaini hilo, wapendwa wasikilizaji, kwa siku ya leo, bali ninawatambulisha kupitia nguvu zake Mudimu Sangi, tumaini lililo juu zaidi ya mbingu zinazoonekana, kwamba wakati neno linakuja, neno linakuanzisha, yani linakufunza, alafu linakupatia sasa tumaini, na kwamba baada ya hali hii inayoonekana kuna ukweli mwingine ambao upo, na ni huu ukweli huo ambao unatakiwa kuingia kichwa juu. Sijui kama inaeleweka, wapendwa wasikilizaji. Hapana ukweli ambao wanadini tayari wameshawachorea, wamesha uchezea chezea, au ukweli ambao wanadini wamewatambulisheni kwamba huo ndio ukweli ambao upo. No, hapana. Huu ni ukweli ambao umejaa uongo mtupu. Huu ni ukweli ambao umejaa mkanganyiko huo. Kwa hiyo kitu ambacho ni muhimu zaidi, ukweli ndio huu ambao unaosikia kwa siku ya leo. Ukweli ndio huo unaosikia kila wakati kutoka kwa mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San. Kwa hiyo haya mambo yote ambao waliowaambia, huo ukweli mwingine wote ambao wameenda kuwaelezea, huo sio ukweli ambao tunaoongelea. Hilo sio tumaini ambalo tunaloliongelea kwa wakati huu. No. Hilo ni tumaini ambalo ni la uongo ambao wanawapatia. Sio kweli. Ndio maana maandiko ndani ya Biblia yanawaambia kwamba wale wasio na tumaini lisilotokana na neno la Luba, wanauliza kuna tumaini gani tena kwa mtu mwovu wakati mudima bekoki sedi anapokata uzi aiza nyuzi wa maisha yake kisha anaondoa nafsi yake? Kuna tumaini gani kwa watu kama hao? Hakuna. Zaburi sura yake 14 mstari wa 6, yani mienge Biblia. Tupeni bure lawama juu ya tumaini la mnyonge anayejulikana, kwa maana neno la Luba ni kimbilio lake. Kwa hiyo wanawaambia hapa kwamba ndugu zangu, kuna mnyonge anayejulikana. Mtu anaweza kujihisi yuko mnyonge, maana sijui ana haja ya vitu fulani ambavyo amevikosa. Katika hii hali inayoonekana anaweza kuwa mnyonge, au anaweza kuwa sijui ni mgonjwa, anaweza kuwa ni mlemavu, au ni mwanaume anayetamani kumpata mke, aidha mke anayetamani kumpata mme, aidha mtu ambaye yuko mnyonge kwa sababu anatafuta kazi hapati, au anatafuta nyumba hapati, tuseme. Yaani ni mtu ambaye anapenda kutoka katika hali aliyo nayo ambayo si nzuri, huyo mnyonge. Sasa huyu mtu anajihisi kwamba yeye ni mnyonge. Ndio maana wanatuambia kwamba ikiwa mtu huyo katika hali yake yuko katika neno, yuko katika kweli hii ya Loba, na kwamba yuko makini kabisa na imani, anashikilia vizuri, maana wakati watu kama hao wanyonge wanaojulikana wanapopokea kweli, wanapokubali kweli, wanapata tumaini, wanapata tumaini. Na hilo tumaini ni kitu gani? Kwanza ni kubadilisha namna yako ya kuona vitu, yaani muonekano mwingine wa kuangalia vitu, ili kuingia zaidi sana katika chanzo kilicho juu ya mbingu zinazoonekana, ndugu zangu. Kwa hiyo wanamwambia sasa, ikiwa katika hali hiyo, ikiwa wewe kumrazi, ukiwa katika hali hiyo na wewe unalo tumaini katika neno la Loba, ukiwa na imani katika kweli hii ya Loba, ukiwa na mahono katika kweli hii ya Loba. Maana mahono ni nini? Aza ni yapi zaidi sana tunayoongea? Mahono ni kupenda kwanza kuoshwa na neno la Loba. Maana lengo la mtu ni kitu gani, wapendwa? Kama gesi ninavyowaambia kila wakati, lengo la mtu hapa ni kitu gani? Yaani ni kufikia fadhila ya roho za agizo kuu la vitu. Hilo ndio lengo la mtu kuwepo. Yaani wale wanaojidhihirisha zaidi ya mbingu zinazoonekana, tunatakiwa kufanana, yaani kuiga fadhila zao. Hilo ndio lengo ambalo inasababisha sisi tuwepo wakati huu hapa. Maana mnatakiwa kuelewa kwamba manabii wa zamani, kipindi hicho mababu zetu katika kweli hii ya Loba, waliokuwa na uwezo wa hali ya juu, wao walifikia fadhila ya roho za agizo kuu la vitu. Wao walifikia hiyo fadhila, ndugu zangu. Kwa hiyo ndio maana na wewe lengo lako pia ni kufikia fadhila hiyo hiyo wakati huu. Maana ikiwa wao wazee wetu walifika, ikiwa wazee wetu waliweza Kwa nini wewe ndugu yangu usiweze? Usiseme kwamba ni wakati wao, lakini sisi hapana. Neno halijawahi kubadilika, neno ni lile lile. Wakati Kudumanemula alipokuja alitumia ni neno hili hili. Mzaliwa wa pili yuko hapa, ni neno lile lile. Kwa hiyo neno halibadiliki. Nyakati zinaweza zikabadilika, lakini neno liko pale pale. Kwa hiyo na wewe ni muda wako ndugu yangu kujitahidi kuiga fadhila za roho zilizo katika agizo kuu la vitu. Hicho ndio kitu ambacho ni muhimu wapendwa. Sasa ili ufikie fadhila hiyo, sasa ni nini cha kufanya? Hilo ndio swali ambalo lipo. Ili uige namna gani roho zilizo katika agizo kuu la vitu, utafanya kitu gani? Kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa kuelewa ni kwamba lazima kwanza uondoe uongo. Kwa aina yoyote ile, uongo achana nao. Uachane na mambo ambayo yanayokuzubaisha bure bila faida. Achana na hivyo vitu. Achana na mafundisho ya uongo. Kubali neno ambalo linaosha mtu na linakuosha utu wako tatu, yani roho, nafsi na mwili wako. Ndio maana Zaburi ya 14:6 tumesoma imetuambia kwamba tupeni bure lawama juu ya tumaini la mnyonge anayejulikana, kwa maana neno la Loba ni kimbilio lake. Kwa hiyo ikiwa neno la Loba, mpendwa msikilizaji, ni kimbilio lako wewe, haijalishi ni nini watakachokiongea kwa ajili yako, haijalishi ni nini utakachokiona, haijalishi ni nini vurugu utakayoiona, utakayoisikia, haijalishi ni nini mlango unaofunguka, haijalishi ni nini mashambulizi ambayo wanaweza kukushambulia. Aidha, haijalishi magumu ulio nayo, mpendwa msikilizaji, majaribu yote ambayo unaweza ukayapata, ikiwa neno la Loba ni kimbilio lako, unaweka tumaini. Yes, unaweka tumaini. Ndio maana hata ndani ya Biblia za kisasa ambazo mlizo nazo, yule anayeitwa sijui Petro Kefa Dale Petro, wakati wale wanafunzi wa huyu anayeitwa Yesu walipoacha kumfuata, maana aliongea mambo wakasema kwamba wao maneno yake ni magumu, ni nani anaweza kumfuata? Akamgeukia, akawageukia wale wengine akawauliza, nanyi pia mpendi kuondoka? Lakini Petro Kefa alisimama akageuka akamwambia, unapenda twende wapi? Unapenda twende wapi? Maana wewe una maneno ya uzima. Maana wakati huo, wapendwa wasikilizaji, Petro alikuwa na tumaini kutokana na maneno aliyoyasikia kutoka kwa Kristo. Alikuwa na tumaini kutokana na mafundisho aliyoyasikia. Kwa hiyo hayo maneno wakati alipoyasikia yalimletea kitu fulani ndani yake. Na ndio maana hata wakati alipomkana Kristo alijinongoneza ndani yake mwenyewe kwamba lile neno alilolisikia, yale maneno aliyoyasikia, ingawa alikana Kristo. Petro hakumkana Kristo kama wale wanafunzi walivyomkana Kristo, wale walioondoka. No. Kwa sababu wale wengine walioondoka walimkana Kristo kuanzia kiroho, nafsi na mwili pia walimkana. Bali Petro alimkana Kristo kwa sababu alikuwa na woga wa kufa kimwili. Hakumkana Kristo kiroho. Kizibitisho, Petro alitubu kwa uchungu, alilia, maana alikuwa na tumaini. Zaburi ya 25 mstari wa 21, Biblia: uadilifu na haki vinilinde, nikiweka tumaini langu katika neno lake. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, ukiweka tumaini lako katika neno la Loba, ukikubali kwa imani, ukikubali kwa uhakika Sasa unatakiwa pia uwe mwadilifu na mwenye haki. Vitu hivyo wapendwa, vinatakiwa kukulinda, viwe ndani mwako, ili kwamba hilo tumaini ulilo nalo, hilo tumaini ulilolipata kupitia neno hili la Loba lisiondolewe katika utu wako wa ndani. Zaburi ya 27 mstari wa 14, weka tumaini lako katika neno la Loba, jipe nguvu na moyo wako ujiimarishe. Weka tumaini lako katika neno la Loba. Hivyo ndivyo Zaburi ya 27:14 inavyokuambia. Zaburi ya 40 sura ya kwanza mstari wa pili nasema, kwa mwanamuziki mkuu kutoka kwa Tondo Zaburi. Nilikuwa nimeweka tumaini langu katika neno la Loba, naye akasikiliza kilio changu. Alinitoa kwenye shimo la uharibifu, kutoka chini ya matope, akaweka miguu yangu juu ya mwamba, akazithibitisha hatua zangu. Kwa hiyo wanakuambia hapa, mpenzi, wewe uliye katika uongo, wewe uliye katika uzinzi, wewe uliye katika hatua, katika hali hiyo ya kupiga punyeto, wewe uliye katika hali ya kuona, ya kuangalia filamu hizo za ngono, pornografia, wewe uliye katika matusi, usutu, ushangingi, ushangingo, haijalishi ni wapi unapopatikana, wanawaambia hivi, aidha wanakuambia hivi kwamba bado ungali na tumaini, bado tumaini lako lipo, maana unapewa tumaini. Kwa hiyo uondoke katika sehemu hiyo unapopatikana. Kubali neno, kubali kweli hili, hii kweli ya Loba, mpendwa msikilizaji, na uondoke, uache hayo yote ambayo ni mabaya, ambayo si mazuri. Achana na matendo mabaya ya dunia hii, hayana faida. Matendo ya watu walio chini ya ushawishi wa demon, matendo ya watu waliojitupa katika mafundisho ya uongo. Ondoka ndugu yangu. Ndipo wanakuambia ukitoka, ukiondoka. Kwa hivyo alinitoa kwenye shimo la uharibifu, kutoka chini ya matope, akaweka miguu yangu juu ya mwamba, akazithibitisha hatua zangu. Zaburi ya 62 mstari wa 6 nasema, ndiyo nafsi yangu mtumaini Loba, kwa maana tumaini langu linatokana na neno lake. Kwa hiyo tumaini ambalo huko nalo unalotakiwa kuwa nalo, mpendwa msikilizaji, halitakiwi kutoka kwa rais wako wa nchi, hapana. Tumaini unalotakiwa kuwa nalo halitakiwi kutoka kwa mjomba wako, halitakiwi kutoka kwa baba, halitakiwi kutoka kwa mama yako, halitakiwi kutoka kwa rafiki yako, halitakiwi kutoka kwa binahamu, kwa ndugu yako, kaka, dada, halitakiwi kutoka kwa mtu ambaye yuko kwenye YouTube. No. Tumaini lako halitakiwi kutoka kwa mchungaji huyo wa uongo, nabii wa uongo, no, bali tumaini lako latokana na neno la Loba. Hapana mawazo ya watu, no. Neno la Loba, wapendwa wasikilizaji. Mezali ya 23 mstari wa 15 hadi 18 inasema, mwanangu, ikiwa moyo wako unatenda kwa hekima, nitakuwa na furaha kubwa. Nitafurahi sana ikiwa utasema kwa haki. Usiwaonee wivu ndani yako wenye dhambi, bali uwe chini ya neno la Loba kila wakati. Basi utakuwa na siku zijazo, tumaini lako halitavunjika moyo. Kwa hiyo utakuwa na siku zijazo, maana tumaini lako halitavunjika moyo. Mezali ya 24 mstari wa 16, 14 hadi 16. Mezali 24, 14 hadi 16, Biblia. Lakini kumbuka kuwa hekima pia ni nzuri kwa uwepo wako. Ukifanikiwa kuitenda, utakuwa na siku zijazo, tumaini lako halitavunjika moyo. Usijaribu kama mhalifu kuchukua nyumba ya mtu mwaminifu kwa ujanja. Usimnyime nyumba yake. Mtu mwaminifu anaweza kuanguka mara nyingi kwa sababu ya mlango uliofunguka ambao ameufungua bila hiari. Yeye husimama kila wakati mlango unapoishia kufungwa kwa rehema ya neno la Loba. Lakini Wahalifu hupigwa chini kiroho kupitia shida. Shida tunajua kwamba ni demon zilizo nyuma ya hayo mambo ya shida. Ni demon za matukio yasiyotarajiwa. Yaani zitatumia watu, zinatumia watu mbalimbali ili kupenda kuwaondoa, yaani kukuondoa wewe ndugu yangu tumaini ulilo nalo, yaani lile tumaini ulilo nalo ulilopokea. Yaani demon zinatuma watu ili kwamba lile tumaini ulilo nalo lipate kuondoka, litoke, kwa sababu wao hawana tumaini tena. Hao watu wanaokuja kwenu kuambia hivi, anza kusema hivi, hawana tumaini tena. Ndio maana yani wanajihisi kumrazi, wanajihisi vibaya, maana hawana tumaini tena, hawana tumaini tena, hawana maono, kwa sababu hawakukubali ukweli huu. Hawajui wapi wataenda baada ya kutoweka katika hali hii inayoonekana. Kwa hiyo ndio maana wanapenda na wewe hii tumaini ulilo nalo uwe kama wao. Lakini wewe mpendwa msikilizaji, tumaini lako katika siku ya kifo kabla ya kuondoka duniani hapa, mpendwa msikilizaji, wewe uliyekubali kweli hii ya Luba, unatakiwa kuwa na tumaini kwamba unapoondoka katika dunia hii, yani unaenda kichwa kiko juu, ufahamu wako unatulia katika utu wako tatu, yani katika roho unatulia, katika nafsi yako unatulia, katika mwili wako huu unatulia. Yani unaenda yani uko very wow, sijui niseme namna gani, yani unatulia, sio no, unatulia. Sasa ili kwamba hilo lipate kuwepo, ili liwe hivyo kama jinsi tunavyosema, unatakiwa kujiosha, mpendwa msikilizaji, ili kufikia uadilifu wa roho za agizo kuu la vitu. Kwa hiyo kujiosha huko ni kupitia neno hili la Luba unalolisikia kila wakati, mpendwa msikilizaji. Hakuna magic, ni neno tu. Esombe sura yake ya 8 mstari wa 22. Kwa kweli tumeokolewa, lakini kwa udhihirisho wa neema ndipo huja tumaini. Nasimama kwanza hapa wapendwa wasikilizaji, halafu tunaingia ndani. Maana yake wanadhihirisha kwanza neema kutoka juu zaidi ya mbingu zinazoonekana, na unapoona kwamba umepewa hiyo neema kupitia neno la Loba, hapo ndipo neema hiyo itafungua sasa, tuseme mlango fulani, na katika huo mlango utahisi tumaini. Hivyo utakubali hilo tumaini, unaamini, unakuwa na maono. Kwa kweli tumeokolewa, lakini kwa udhihirisho wa neema ndipo huja tumaini. Tunapoona kile tunachotumaini kulingana na neno, hatuliiti tena tumaini. Vitu tuvionavyo kulingana na neno, je, bado twaweza kuwa na shaka navyo? Alama ya kuuliza. Lakini ikiwa tunatumaini kile ambacho hatuoni, tunangojea kwa uvumilivu kulingana na neno. Oh, Esombe, hii ni Biblia. Esombe 23 sura mstari wa 7 hadi 14. Upendo unaotokana na neno hauangamii kamwe. Unabii utaisha, lugha za watu na za viumbe vinavyoonekana zitakoma, maarifa katika hali inayoonekana yatatoweka. Hakika ujuzi wetu sisi ambao si wa uwepo usiokuwepo haujakamilika, na namna yetu ya kutoa ujumbe wa kimungu ina kikomo. Nilipokuwa mtoto nilizungumza kama mtoto, nilifikiri kama mtoto, niliwaza kama mtoto. Nilipokuwa mtu aliyeanzishwa, niliondoa kile kilichokuwa cha mtoto mjinga. Nasimama kwanza hapa wapendwa, alafu tunaingia ndani. Hivi ndivyo wapendwa mnavyotakiwa kufanya. Unapokubali neno la Loba, mabaya yako yote unayajua. Pambana dhidi ya mabaya hayo, mpendwa msikilizaji. Pambana, omba, funga, kubali na uwe na tumaini kwamba system hii unayoiona hii yote imeshapita. Imeshapita. Ni bure. Kwa sasa Hatuoni kwa uwazi vitu kutoka uwepo usioonekana. Tunayaona kama kwenye kioo kwa namna ya kuvurugika, kwa sababu sijui kila kitu. Huyu ni Esombe. Lakini baadaye nitajua kadiri ukuu wa vitu utakavyonionyesha. Basi sasa yamebaki mambo haya matatu: imani, tumaini, upendo, kutoka kwa neno. Lakini kubwa kati ya mambo haya baada ya ukombozi wa mwisho ni udhihirisho wa upendo wa Loba kupitia neno lake. Hey, huyu ni Esombe. Loba. Maana mpendwa msikilizaji, unaposikiliza ujumbe huu aliyetuletea mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San, unakupatia imani. Yaani unaukubali, si ndio? Unaamini. Unakuwa na imani thabiti kwamba huu ni ukweli. Ndivyo ilivyo. Sasa imani lako likitulia kweli kweli, mpendwa msikilizaji, unakuwa na tumaini kwa yale uliyoyasikia kwamba dunia bora ipo, kwamba ukweli wa mwisho wa mtu sio hapa duniani, sio katika hali hii inayoonekana, no, bali juu zaidi ya mbingu zinazoonekana, yaani ndani ya agizo kuu la vitu. Ndipo tutakapo ndio mwisho wa kila kitu kwetu, kutoka hapa na kwenda huko katika agizo la vitu. Hilo ndio tumaini. Na hilo utaenda hivyo namna gani? Kuoshwa, unakuwa kama unahiga fadhila za viumbe vya kiroho vilivyo katika agizo kuu la vitu. Hapo ndipo unalo tumaini. Na hilo tumaini ndio linakubadilisha. Na baada ya hilo tumaini kukubadilisha, linakupatia upendo kutoka kwa neno. Esombe sura yake ya 32 mstari wa 4. Kuna mwili mmoja na mudimu sangi mmoja, kama vile kulivyo tumaini moja ambalo mumeitwa kwalo. Esombe sura yake ya 40 mstari wa 9 hadi 10. Nanyi ambao hapo awali mlikuwa watu wasioanzishwa na maadui kwa mawazo yenu na kwa matendo yenu mabaya, neno la Loba sasa limewapatanisha kupitia Jokisabe na wapili, ili kuwafanya muonekane watakatifu bila lawama na bila kushtakiwa, ikiwa angalao mnabaki imara na thabiti katika imani bila kugeuka mbali na tumaini la Injili. Injili ndio hili hii neno la kweli ambayo mzaliwa wa pili anatuletea, mlioisikia iliyohubiriwa, jinsi mnavyoisikia. Esombe sura yake 41 mstari wa 24 hadi 25 inasema, hatutaki kaka na dada kwamba muwe katika ujinga kuhusu wale waliopumzika, ili msije mkafadhaika kama wengine wasio na tumaini. Kwa maana ikiwa tunaamini kwamba Jokisabe amekufa na kwamba amefufuka, tuamini pia kwamba Mudi atawafufua wale wanaojulikana ambao walikufa kimwili, sio kiroho, katika imani ya ukweli. Esombe sura yake 54 mstari wa 35 hadi 40 nasema, tunataka kila mmoja wenu aonyeshe bidii ile ile ya kuhifadhi tumaini kamili hadi mwisho, ili msilegee na kwamba mkahige wale wanaojulikana ambao kwa imani na uvumilivu wanarisi ahadi. Tumaini hili tunalo kupitia neno hakika na thabiti. Anaingia, huyu ni neno, anaingia zaidi ya pazia la ajabu la kupasuka ambapo Jokisabe aliingia kwa ajili yetu kama kuhani mkuu. Tudumishe msimamo wetu wa tumaini, kwani neno la Loba ni mwaminifu. Tuchunguzane ili kuchochea upendo na matendo mema. Tusiache mkutano wa walioanzishwa ebasi, yani kanisa, kama ilivyo desturi ya wengine, lakini tuimizane, na hii ni zaidi kwa vile maono mnaona siku inakaribia. Wapendwa wasikilizaji, kwa hiyo msizubaishwe na watu, msiangalie kushoto wala kulia, ndugu zangu. Tumaini mulilo nalo liwekeheni katika neno la Loba. Acheni mambo yote yanayofanya vita dhidi ya nafsi zenu. Loba amejitukuza tena.